Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na ripoti ni hii hapa. Mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali imesema inao uwezo wa kufanya uchunguzi wa kugundua jinsia tata ili kubaini ipi jinsia ambayo inatawala kwa mtu mwenye jinsia mbili. Hayo yamesemwa leo Oktoba 11 mwaka huu 2022 jijini Dodoma na mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali ya mamlaka hiyo kwa mwaka 2022 2023. Dr. Mafumiko amesema kama anatokea mtu ana wasiwasi wa kujua jinsia yake ya kiume au ya kike, wao wanao uwezo wa kufanya uchunguzi na kubaini tatizo hilo, lakini wanafanya uchunguzi wenye weledi, wenye kutawaliwa na siri kwa anayefanyiwa uchunguzi huo, na wanapeleka matokeo kwa yule aliyeomba kifanyike kipimo hicho. Dr. Mafumiko amesema wao mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali jukumu lao ni kufanya uchunguzi ili kujua ni jinsia gani imetawala, lakini wanapofanya uchunguzi huo hawafanyi peke yao, huwa wanashirikiana na jopo la madaktari bingwa. Hii hapa ripoti kamili kupitia W News ya Wasafi Media.
Jinsi tata, sisi kama mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, jukumu letu ni kufanya uchunguzi kujua ipi ni jinsi iliyotawala, ipi ni jinsi. Lakini sisi hatufanyi peke yetu. Sisi tunafanya hili kupitia kwenye hospitali zetu kwa madaktari. Ni madaktari wao wanapoona tuna wasiwasi na huyu, wao ndio wanaleta kwenye mamlaka. Hata tukifanya uchunguzi, labda nilisahau kulisema hili, masuala tunayofanya yanahusisha watu, yanahusisha jamii. Kwa hiyo kazi zetu pia zimetawaliwa sana na weledi wa usiri, kwa sababu ya kuthamini thamani ya yule anayefanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo tukifanya uchunguzi kama ni swala la jinsi tata, mara nyingi sisi matokeo tunapeleka kwa yule aliyetuomba, ambao mara nyingi ni madaktari, madaktari bingwa. Sasa hatua inayofuata ni namna gani wanafanya sasa utaalamu ule, utaalamu na hamia kwa madaktari. Nafikiri nimeeleweka. Sisi kazi yetu tunatumia na sisi utaalamu wetu, weledi wetu, hata kama ingekuwa sasa hapa kuna mkurugenzi, sitaki kutolea mfano. Hata nikaribisha siku nyingine. Yaani nisemee tu kama anatokea mtu ana wasiwasi hata leo kwamba hivi mimi ni mwanaume, yaani jinsi yangu ni ya kiume au ya kike, sisi tunaweza huo uwezo huo wa kuona hii ni ya kiume ni ya kike mara moja. Yeah. Sasa kwa hiyo huwa tunafanya huo uchunguzi, lakini uchunguzi wenye weledi unaotawaliwa na kutunza siri ya anayefanyiwa uchunguzi, unapeleka matokeo pale tu kwa yule aliyeomba kifanyike hicho kipimo. Yes, sasa ataendelea kwa hatua. Sasa kama ni madaktari wao wana miko yao na wenyewe watafanya kulingana na miko yao. Kwa hiyo msaada wetu sisi ni kuchunguza na kubaini ipi ni jinsi iliyotawala katika hizo jinsi mbili au jinsi tata.